Alikuwa kocha wa klabu ya Yanga miaka hiyo, lakini pia akapata nafasi ya kuwa kwenye kitengo muhimu ndani ya klabu ya Yanga. Mwinyi Zahera aliongea maneno ambayo wengi wameyatafsiri tofauti. Hata msemaji wa Yanga ameonekana kujibu maneno yale ambayo Mwinyi Zahera aliyasema kwenye kituo fulani cha redio. Akasema msemaji huyo wa sasa hivi Ally Kamwe aliandika akisema kwamba huyu mtu ameongea sasa hivi kama mtu wa kawaida ambaye sasa hivi hayupo kwenye uongozi wowote wa klabu. Mkataba wake ulishaisha tokea mwezi Septemba mwaka huu. Maneno ya Mwinyi Zahera nadhani utakuwa umeyasikia, na wewe unaweza kuongea kitu gani, mdau wewe wa soka?
Ni kweli maana Mwinyi Zahera nimeyasikia na mimi namchukua Mwinyi Zahera ameongea kama mshabiki wa Yanga au kama ni mtu ambaye ana uchungu na Yanga. Sababu ukikumbuka Mwinyi Zahera aliishi kwa Yanga kwa tabu sana. Alikuwa anatoa pesa yake mfukoni kuwalipa wachezaji. Alikuwa anafanya vitu vingi sana Mwinyi Zahera, aliforce mpaka bakuli. Ndio aliforce bakuli Mwinyi Zahera kipindi kile. Yanga ilikuwa zoful hali. Mwisho wa siku ilikuja kushika nafasi ya tatu sio ya pili kwenye ligi. Lakini yeye kupitia yeye ndio alipambana kwenye kitu. Kwa hiyo anachoongea sasa hivi anaongea kama mshabiki wa Yanga, kama mtu ambaye anaumia na Yanga na anaongea ukweli kama unajua suta wa Tanzania hawataki kuambia ukweli. Usani wa viongozi wa mpira. Ndio maana washabiki wa mpira wanakuwa sana wagumu, wanakuwa sana wakorofi sababu wa viongozi wanaongea uongo sana. Wapi waambie mtu ukweli, hata kama ukweli mchungu, lakini ukamwambia mtu ukweli anakuambia kwamba mimi ukweli ndio huu hapa nilikuwa nao mimi ndio kwangu ndio ukweli. Sasa wewe kama Ally Kamwe unakasirika nini? Yule kaongea. Haya, kama yeye sio mtu wa mpira, sio kwamba sio asuki na Yanga, kwa nini umjibu? Sio ungemchukua kama mshabiki tu ameongea. Kwamba ukiona mpaka unakasirika unajibu, na maana vitu vina ukweli kwenye klabu. Jichunguzeni shida ni nini kwenye klabu. Kweli Shabani Juma sasa hivi ukimuona ndio hivyo tunajua bana, si ukweli.
Juma Shabani.
Si tunasema tu hapa. Hii ligi ya Simba na Yanga hii. Hii ligi ya Bongo ya NBC ligi. Marefa yetu na madhaifu mengi sana. Maana tunaona utaona kuna mechi unaona mechi anaiamua refa. So kama mechi ana mchezaji, mechi anaiamua refa. Unaona kitu upande huu hakitokei, upande huu kinatokea. Kwa hiyo siku tunaona wachezaji wetu wakubwa, tukitoka nje ni uongo, tumejiongopea, hamna kitu. Kwa hiyo sisi tusegemee kwamba tukitoka kwenda wapi si klabu huko mbele tutakutana na coach nani refa sijui nani SRC, sisi tutakutana sijui na nani, ni uongo na Ndayiragije ni uongo. Wale marefa watabaki huko nyumbani. Kwa hiyo Mwinyi Zahera ameongea ukweli bro, kwamba ni kweli kina Shabani Juma mbio sasa hivi zimeisha. Shabani Juma ana miaka mingapi bro? Shabani Juma mnamjua lini?
Juma Shabani.
Juma Shabani mjua lini? Juma Shabani mjua lini? Juma Shabani. Si kitambo sana Juma Shabani. Mpaka leo babu yule kama kina Kapombe. Kapombe mwenyewe ndio hivyo tena tayari umeona anachaki na kina Mwenda. Na waachie wenzake.
Kwa hiyo unataka useme kwamba wachezaji wa Yanga ukiwaangalia ni kwamba wameridhika na maisha ambao wanaishi pale Yanga ama vipi hiyo? Kwa sababu mpaka kocha aliyokuwa mwalimu anazungumza kabisa kwamba wachezaji wamekuwa wazito, hawachezi kama vile ambavyo walikuwa wanacheza kwenye timu zao hapo awali. Amefananisha kama mtu kama Juma Shabani alivyokuwa anacheza AS Vita kipindi hicho, kwa mwepesi, anakimbia, anafanya hivi, lakini sasa hivi mwili unamshinda. Unadhani Yanga kuna wachezaji wengi ambao wako hivi
Yanga wachezaji wengi wamekuja kustaafu Yanga.
wanakula bata, kina Bigirimana?
Wamekuja kustaafu Yanga. Yaani wamekuja kustaafu Yanga, kuja kutalii Tanzania na kustaafu. Hivi leo hii bro uniambie Shabani Juma ana mlango ya kwenda wapi? Unataka aende wapi Shabani Juma kutoka Yanga?
Kwani ukimwangalia Shabani Juma Shabani na Sakho, nani ana malengo kwenda mbali?
Sakho umemwona na malengo. Sakho bado unamuona kabisa mtu anatoka na anatafuta nini? Sasa wewe Juma Shabani anataka aende wapi?
Juma Shabani na Israel Mwenda, nani ana malengo kwenda?
Wewe bana majibu nayo blaza bana. Wewe unauza vitu gani hivyo? Yule bado anataka kwenda. Sasa wewe angalia yule Lomalisa katoka wapi huko? Ana miaka mingapi yule? Ataenda wapi tena? Au Aucho anaenda wapi na Aucho pale?
Mwinyi Zahera anakuambia wachezaji wa Simba wacheza kitimu, wanaonekana wanafanya mazoezi vizuri kweli kuliko wachezaji wa Yanga.
Inaonekana sasa hivi kocha, yani mimi nikwambia mwanzoni nimekwambia wachezaji wa Yanga wengi mastaa wengi, kwamba kuna wakati mtu akwambia mimi yuko vyote nimeshafanya vyote nishafanya vyote unataka nini kocha? Lakini ukishakuwa na watu ambao wanataka mafanikio, lazima wanajitoa extra, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu ataelekeza, lakini mchezaji inabidi ujitoe mwenyewe uwanjani. So lazima mwalimu akwambia kimbia pale, kafunge, kafanye nini, mwalimu akwambia hivyo vitu ni vitu vyako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Yanga ni tayari mkuja Yanga wanakuja kustaafu. Yaani mtu kaja mwanzo tu mpira wake Yanga basi. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo timu waende Arabuni kwenye zile timu za nini zile za mafuta zile. Ligi ya mwezi mmoja mnacheza pale Bonanza amemaliza, ndio wachezaji wa Yanga yani wakuja huku wengi. Wewe mwangalie Kisinda toka Yanga enda wapi na Kisinda? Anatoka Yanga anaenda wapi Kisinda? Nikuuliza swali, wewe anatoka Kisinda Yanga anaenda wapi tena Kisinda?
Kwani hawezi kusajiliwa hata Simba, Azam?
Wapi anaenda? Ni wapi akafanya nini Azam? Akafanya nini kama sio Kusoma tena ukocha. Aenda kusoma ukocha au akae kama alichokivuna akashamba kwake akalime huko basi. Lakini kwamba wachezaji wangu Yanga yani kwamba Mwenyezi Mungu anaongea ukweli kwamba kuna wakati tuwape nafasi ya watoto wadogo ambao wanakuja kwenye timu. Sio mbaya kwa sababu una angalau wanafanya Simba. Walikuwa wanapambana, wanatafuta timu kwa sababu kama ule mwaka wa Simba walivyochukua wachezaji wa kutoka Azam wale wakubwa kina Boko kina nini, walikuwa wanataka wao kuwapa experience ya mwaka mmoja, then kidogo kidogo wanatia timu yao kidogo kidogo. Umeona leo Simba mpaka leo inaongezeka tu nyama nyama hapa katikati, watu wapo, unaongeza unaongeza. Hata leo hapo ukiambiwa Simba wanahitajika nini? Simba kwa wanaomba na striker. Lakini wewe sometimes unaweza kusahau kama Simba hawana striker. Yaani unaweza kusahau kama Simba na striker wanaye. Lakini kumbe Simba striker halisi striker sasa hawana. Leo kama mtu kama Mayele yuko Simba pale, baba anafunga magoli mpaka anakufa. Yaani ngo kwa Mayele anafunga magoli Yanga, ngo ndio yuko Simba. Anafunga magoli mpaka anakufa Mayele.
Anakwambia wachezaji wa Yanga ni mastaa kuzidi kocha. Kocha anawaogopa wachezaji.
So kocha kuzidi timu, yani kuzidi mpaka viongozi. Yaani mchezaji wewe mfikia kocha analipa mshahara labda milioni 10, akati mchezaji analipa mshahara milioni 23. Sasa mchezaji Yanga analipa milioni 23.
Kwa hiyo mchezaji wa Yanga anakula mshahara mrefu kuzidi kocha.
Kocha anachukua milioni 10, mchezaji anachukua milioni 23. Wewe fikiria wewe mchezaji atamheshimu kocha? Akati mshahara wake sasa akamlipa kocha tu, akamwambia kocha akatumie tu na familia yako. Kwa hiyo si yani Yanga wachezaji mastaa wengi sana. Wewe mtu kama unataka simu ungashe timu moja kina Morrison. Huyo Morrison je msumbufu bro. Simba amepambana lakini Morrison bado pia anawasumbua. Yaani nidhamu na kila kitu mi bwana hiki hakitakiwi lakini bado pia anawasumbua Morrison. Sasa Yanga anawasumbua sana. Bro, mwezi wa 12 tupo. Nakwambia ligi inaenda inasimama, bado mechi moja ligi inasimama, si ndio? Baada ya ligi kusimama tunaenda kombe la dunia. Tukirudi utasikia wachezaji kibao Yanga mara hajarudi, mara sijui tiketi ya ndege sijui imefanyaje, tunapita mwezi wanadai mishahara. Tunasikia tena ile kafu wamefungwa mashtaka huko, tunaisikia tena.
Hela.
Fedha bro, ligi bado hailipi.
Eti rais anaonekana na wachezaji, imekuwa sasa wachezaji wanamzoea sasa rais, wanamuona kama mtu wa kawaida. Rais wa Simba wa heshima Mo Dewji aende kambini anytime mazoezini. Mwinyi Zahera huyo anakwambia hamuoni rais wa Simba, wachezaji wakimuona wafaa kumuogopa, haonekani mara kwa mara, lakini rais wa Yanga anaonekana muda wote, amekuwa sasa kama mshikaji, sasa wanamchukulia poa, na ndio maana wachezaji hawana nidhamu na viongozi
Sasa atafanya kazi gani sasa? Yaani kwamba hasende uwanjani kwa wachezaji, aende wapi? Ana nini cha kufanya?
wanakwambia wanamzoea, wanamchukulia poa. Huu rais gani anaonekana muda wote?
Ana nini cha kufanya? Kwamba sababu kama mtu kwamba kwa sababu kama Mo amesema, si ndio? Mo ana biashara zake nyingi, biashara nyingi anazo, sijui Tanzania, Afrika, nje East Africa, mpaka Ulaya na biashara Mo.
Au rais wa Azam tuseme Balesa aonekane pale Azam Complex muda wote, wachezaji anapiga picha na wachezaji tu watamchukulia poa.
Wewe ulimuona wapi? Nani ulimuona wapi? Huyo Mo anaenda kwambia Juma Mgunda nakutana naye juzi, Juma Mgunda nakutana naye juzi, Juma Mgunda. Hajui kama Juma Mgunda kaja.
Kwa
Kwamba yeye Mo kama mpira kauachana nao.
Juma Mgunda toka aje Simba na kuona naye mara moja tunamuona.
Yaani Mo mpira kachana nao kwamba yeye mpira so nini tena? Kaacha watu wafanye mpira, yeye anafanya mambo yake mengine. Na hata useme mtu tajiri ndo anaishi hivyo, tajiri anaishi hivyo. Tajiri ni income zako, unaingiaje income? So wewe sio tegemea sehemu moja. Sasa huyu babu mpaka mshahara ulipo na gharibu akulipe mshahara huko na wewe uje kumwahidi kisina nakufuta kununulia gari mpaka ukamwambia mtu mwingine bwana nataka gari, nataka gari huko leo. Yaani wewe rais upo, au kuna mtu mwingine yupo ndo anakudrive.
Kwa hiyo maneno ya Mwinyi Zahera unataka useme kwamba yule jamaa ameongea vitu viko sahihi, kanyoosha.
Ila mimi naambia tu washabiki wa Yanga, katika timu ambazo ina mashabiki wake sio wavumilivu ni Yanga. Huyu rais aangalie, walaja kumtia moto. Rais aangalie. Bro, rais aangalie hizi timu hizi. Simba wana uvumilivu, sio Yanga. Yanga uvumilivu hawana. Aangalie sana. Awe yani apunguze kwenye kuongea ongea, apunguze. Kuongea ongea apunguze rais. Aache kuongea ongea sana, vitu vingine hana uwezo navyo, aachane navyo. Sababu so unaongea wewe mpaka uje mtafute mtu huko useme sijui nini. Achana vya nini? Achana navyo useme wewe kausha kimya. Rais wewe rais mpaka mtegemee mtu mwingine aje akupe leo babu. Yaani mtegemee bosi huko JSM apate hela, uze magodoro aje akupe hela na wewe upe kwa wachezaji uje usemeje? Hamna kitu. Mbona ana kazi zake za kufanya. Ataenda klabu atafanya nini klabu? Kuna mchezaji wa Simba pale hata kumjua mwenyewe hamjui Mo.
Wanakuambia kwamba wana Simba mnaongea sana, lakini tarehe 23 mtaenda kuzibwa midomo pale kwa Mkapa.
Sijui lakini
Tarehe 23 mtakimbiana wana Msimbazi kwa Mkapa.
tumesema hivi kuna fukuta moshi, moshi unafukuta.
Mnaosema sana Yanga sasa hivi hawako sawa, lakini mtakimbiana kwa Mkapa.
Tunasema moshi unafukuta, moshi unafukuta, moto unakuja kuwaka Jumapili, baada ya Jumapili bro. Yaani muda kama hii Jumaa, yani saa 12 12 hivi tuna moto sasa, moto sasa unaanza kuwaka sasa hapo unatoka huko, sijui itakuwa Ali Kamwe, sijui anasemaje, alienda anatuhadisia vizuri, alipanda ngamia huko Sudan, anakuja kuhadisia vizuri, atakuja kutuhadisia. Lakini Jumapili inshallah majaliwa. Wazee tunasema bye bye kocha, bye bye.
Wanakuambia Juma Mgunda ndo anakuja kumfukuzisha kocha Nabi.
Ni kweli.
Baada ya kipigo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Sio kwamba nini, ni kweli kabisa bro. Yaani baada ya kipigo nani anaondoka. Tunasema sasa tunataka tuweke heshima Tanzania. Kocha mzawa anakuja kumfukuza kocha mgeni.
Nisikia Yanga amemfuata mdogo wake Juma Mgunda Tanga akashike nafasi ya Nabi.
Sina uhakika na hilo. Hilo sina uhakika nalo bro.
Mbona huyu Mgunda huyu kuna njia gani anazitumia huyu? Ngoja tukamchukue mdogo wake sisi.
Wenyewe wanaogopa. Wewe fikiria ile quality ya Coast ile finali ile. Wewe unakumbuka finali ilikuwaje? Unakumbuka finali? Quality ya Coast, lakini Yanga mpaka kutafuta kwa mpira. Bila kibao tu Mbisa kwa tata makando kando Yanga kwa naondoka Yanga pale. Yaani bila makando kando ya Mbisa yule Musa Mbisa yule sio kipa wa Azam wa nini wa Coast yule kipa yule. Alikuwa Yanga anaondoka bro.
Bwana, neno lako moja la mwisho unawaambia nini watu wa mpira Tanzania?
Tuache uongo, tuache ujanja ujanja. Yaani tuache ujanja ujanja. Mpira sio mdomoni. Weka chini mpira tuone hapa.
Ujanja wao uko wapi? Simba Yanga?
Wanajua wenyewe Yanga ujanja sana bana.
Simba hamna.
Simba washaamaga huko. Simba kwa chama kwamba tu kweli. Sio Simba kwa sababu Simba tuambie kwamba Manzoki milioni 400 hatuwezi kusajili. Kwamba msajili kweli. Simba hawana, unaona watakwambia kweli sisi bwana huyu hapa tuwezi, tumeshindana naye basi. Lakini sio kwamba kwa sababu watu wanataka na wataleta, hamna Simba kitu kama hicho. Kwa huku waache uongo, waache ujanja, waache ujanja ujanja.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bro, asante sana.
Hivi jina lako unatumiaga nani?
Badeni.
Badeni. Una followers ngapi?
Kama 3000.
3000.
700. 3100 sina ngapi?